Gani yani? Yaani nashindwa kabisa kukuelewa nikuweke fungu gani. Yaani wewe unafikia hatua ya kukaa kumsumbua mdogo wangu, baada ya kukaa kumwacha mwanao alale na mdogo wangu, wewe ndio unakwenda kumsumbua, unadiriki kulala na mtoto wako. Hii nakwambia kwa mara ya mwisho. Endapo nitasikia tena mdogo wangu anapata shida, nitakuja kumchukua mdogo wangu.
Unataka kumchukua mdogo wako uende naye?
Sasa natoa onyo kitu kimoja.
Ushika adabu yako ikushike wewe mtoto wewe. Umenielewa? Yule pale mtoto wangu mimi. Nimempatia tabu, nimemlea mwenyewe. Umenielewa? Hujanisaidia kwenye kulea kwangu. Umenielewa? Wakati nampa maboga, maji ukuwepo wewe mtoto wewe. Tena ushike adabu yako ikushike.
Nisikie vizuri wewe dada. Sijui nikuite dada, sijui nikuite nani, samahani kama nakuvunjia heshima, I don't care. Nisikilize vizuri. Mimi mwenyewe ni chizi. Tena chizi nilopitiliza zaidi ya machizi ninachokuja kukuambia.
Oya Bruno. Mbona unalialia nini? Mara umeshika tama unalia machozi tila lila. Tatizo nini?
Mapenzi kaka.
Unasemaje?
Mapenzi ndugu yangu. Napenda sana yule demu. Napenda sana yule dada.
Yaani mwanangu umekaa hapo umejikusanya hivyo unalia. Mimi nikajua labda humu ndani kutakuwa na msiba nini. Lakini unalia kuhusu mapenzi au unalilia mapenzi?
Tamara,
Yangu.
hivi una muda gani hujalala na mume wako chumba kimoja?
Yaani yako hiyo wiki sasa inaanza.
Nakuonea sana huruma mjomba, kwa sababu umeolewa unakosa mahitaji ya ndoa kama mke. Jinsi ninavyokuonea huruma mimi, kuna muda mjomba najifungia ndani kwangu kule nalia.
Anko.
Mjomba, naomba ukaribu na wewe, ili mradi walau nikupe kifuraha cha maisha. Napenda ukiwa unacheka, ukiwa unatabasamu, ila ukiwa unanuna na ukiwa na mawazo, wazungu wanasema feeling, na mimi naingia kwenye feeling. Tufanye nyumba nzima tunakuwa tuna mawazo. Give me my chance, your space together to love.
Sasa mbona hujavua nguo sasa kama wewe chizi kweli wewe?
Umesikia? Sasa hichi ninachokuja kukuambia tena. Endapo nitasikia mdogo wangu anapata shida aina yoyote, misumbuko sumbuko aina yoyote juu ya mmewe, hatolala na mmewe kwa ustaarabu, hatatulia na mmewe kwa sababu yako, nitakuja kumchukua. Hii ndio nakwambia.
Bwana sijamuoa mimi bwana, nimemuoa mwanangu bwana. Kwa mimi nimemuoa?
Nisikie vizuri nikwambie. Hamjanioa mimi. Mmemoa huyo mdogo wangu, sio mimi. Tena mimi ni chizi ujue. Ndio nakwambia sasa.
Unakuwa mtukue bwana wewe.
Nisikilize, ndio nakwambia.
Usinizingue bwana wewe. Mimi mwenyewe nakuzingua vile vile bwana wewe.
Sina kwanza sijui mama wa aina gani. Mimi kwanza mdogo wangu mwenyewe ukimwangalia mzuri, ana wanaume wengi tu ambao wanamhitaji. Yaani hana shida ujue na takataka zinazoitwa wanaume. Sijui unaelewa?
Jamani wewe.
Sasa mimi nifanye nini ndugu yangu wakati mtu nampenda? Mimi nampenda.
Unazingua. Karne hii mwanangu, unakaa hapo unaanza kulilia mapenzi. Hebu kuwa kama mimi. Mimi mwenyewe nimetoka huko nini bonge la mama nini kajiachia nimechukua hela kama kawaida. Maisha yanaendelea. Sasa umekaa hapo unalialia, unalia nini?
Kaka. Hivyo unajua maana kupenda? Yaani ushawahi kupenda kama mimi ninavyopenda? Kaka, mimi nimependa tena sana tu. Alafu wewe mzugaji kwenye mapenzi, wewe upendi, wewe tapeli tu. Ila siku moja utakuja kushikwa sehemu ndogo, utakubali kwamba Bruno kuna siku aliongea. Mimi acha nilie bwana. Wewe uje kukataliwa bwana.
Ka. Umenitukana imefika mwisho kwa mwanangu. Hata kama unataka mdogo wako umchukue, si umchukue uende naye. Au kama kuhusu wanaume, si unasema si ana shida na wanaume. Kwa mwanangu ana shida na mwanamke.
Kwa mwanamke yenyewe kwanza, mwanangu yenyewe kwanza handsome boy. Mwanangu yenyewe kwanza analipa. Anapolipa mwanangu mbona jamani hata Mungu mwenyewe anajua jamani, jamani mtoto handsome jamani yule ka.
Basi tulia. Kama unahisi ni huo ujinga uliokuwa nao, tulia. Nitakuja nitamchukua mdogo wangu, nitaondoka naye, alafu tutatafuta matakataka wengine kukaa na mwanao. Ama wewe ndio utamzalia mwanao. Usisababishe nikutukane.
Usinzingue bwana mdogo wako wenyewe kama antena vile, kama kimeka kama antena. Atakuzungusha tena kijuu, kikizungusha tena kinaenda nacho. Azungusha tena kinaenda nacho bwana mdogo bwana yupo bwana wewe.
Basi tulia.
Hamna kitu bwana mdogo wako bwana wewe. Wewe chukua uende naye. Wanawake wako hivi. Kwa mdogo wako wenyewe kwanza anamlilia mwanangu muda wote. Namuona mbona anamka kuhusu mwanangu huyu.
Nitakufungia mlango na kuchapa makofi humu, alafu namchukua mdogo wangu na sepa naye. Sasa endelea. Mpe shida yule pale, alafu utaona kitu gani kinakuja kutokea.
Wewe mtoto wewe si umevuta bangi huko jamani mwe.
Mimi sivuti na bwia.
Eti wewe mwenye antena mdogo wenyewe antena hapo. Ka. Chefu. Mangarugome.
And you are for me. I'm sorry. I'm so sorry. Take me my chance.
Mjomba, unajua sawa nakupa nafasi lakini mimi naogopa. Akija akijua itakuwaje?
Achana na mambo ya akijua. Hayo yatakapotokea ndo tutajua. Na akijua ndo itakuwa vizuri. Kwa sababu yeye ataumia na ataacha ukaribu na mama yake. Na kama akileta complaint kwa Asian Association, basi tunatoka tunaenda kuanzisha maisha yetu. Tunatoka mimi tunaenda kuishi Dubai.
Hey.
Mjomba, kama ulikuwa hujui mimi nina hela. Hapa kwa mjomba wangu tunaishi tu.
Acha maneno yako bwana. Sasa mimi nimekuja na bonge moja la dili, nikajua hapa nyumbani nakuja na kuta kamanda mwenzangu yupo. Lakini kamanda sasa unaanza kulia. Sasa wewe vita utaiweza wewe? Sikia nikwambie. Kuna dogo mmoja hivi, sawa, anazingua. Si unajua yule mke wangu ambaye mimi namzugazuga nini, namchukulia hela nini. Mdogo wake sasa kaolewa na kijana mmoja anaitwa Ngusa. Huyo Ngusa anazingua tena anazingua kweli kweli. Kwa hiyo nimekuja hapa nikajua hilo hapo dili hilo, mimi na tumkamate tutajua jinsi gani ya kupata hela, wewe nakuja hapa eti unalialia, yani unalilia mapenzi. Sasa hiyo kazi utafanya wewe? Wewe utafanya? Mbona mwanangu umekuwa kama nani Samson na Delila? Mbona umekuwa kama yani manabii wa zamani wale? Amka. Sasa nakwambia hivi, wewe endelea kulia. Mimi naingia zangu ndani. Sasa sio unamaliza kulia, unakuja hapo unaniambia naomba niungie, hakuna. Kila mbuzi atakula kutokana na urefu wa kamba yake. Wewe si unalilia mapenzi? Endelea kulilia mapenzi. Acha wenzio sisi tunani. Sawa? Kamanda gani? Huwezi kuwa kamanda wewe. Yaani bwana hata ningeishi na mtoto wa kike huko ndani, sio wewe. Unalialia kijiji kizembe namna hiyo.
Achana mimi bwana.
Sio kwamba sina hela na kaa tu hapo unapoona nalala pale sebuleni kama TV unaleta dharau. Anko, mimi nina hela. Ninavyokuambia benki na 350,000.
Sasa anko nayo 300,000 ni
Mjomba, unataka hela, unataka furaha.
Ah, unapokuja kwenye mada ya hela. Ah, sawa anko, mimi hapa nimekuelewa.
Kwa hiyo umeelewa tunaanzisha mahusiano si?
Anko.
Nini yangu na wewe yangu? Unajua mtoto una kope kama mawili, mtoto jicho kama bahari.
Naona aibu anko, sijui.
Unaona aibu wapi mjomba, umekubali? Usiku utakuja chumbani kwangu. Mimi natangulia.
Samahani kwa kukusumbua. Nimekuja gengeni kwako, sijabahatika kukuona. Nimeamua kuja mpaka hapa kwako. Taarifa kuu mjomba. Sitaki mazoea na mke wangu. Tabia anakuja gengeni kwako pale unampa vitu vya bure, sitaki. Huu ndio ujumbe nataka nikupatie.
Wewe ni nani na mke wako ni nani unakuja kulalamika hapa?
Mke wangu mimi ni Pinki.
Ah, mle mrefu mrefu.
Nadhani umenielewa sasa.
Sasa sikiliza, mimi hamna mtu yote nimemuelekeza hapa kwangu. Alafu na masuala ya gengeni, kwa nini unaleta nyumbani kwangu? Eh? Bora ulivyojileta na poa poa yako hiyo umekuja paka hapa. Na wadai nyinyi. Daftari langu mmelichafua wewe na mke wako.
Nakwambia mwanangu, sikubali yani. Yaani hapa nilipo yani sikubali nakwambia. Yaani hapa nilipo hapa, yani mizuka yote imepanda. Yaani hata mizimu ya mwangu yote imepanda jamani. Yaani watu walifanya mimi ndani jamani. Ah bwana nende manene nende magendo kwe. Oh. Yaani huyu hapa si nani huyu? Si anaitwa nani huyu? Si Sanda. Si Sinda. Jamani we. Ka. Anamtuma kaka kanitukana mimi. Yaani kanitukana majina yote jamani, mpaka mamangu wote kanitukania jamani. Ah nyinyi jamani vizuri. Hujawaambia mwanangu jamani ilivyo jamani. Au umewatuma mwana kwamba nitukane jamani mimi jamani ka. Ndema nene we. Nitamwaga damu ndani. Nitamwaga damu mimi ndani jamani.
Mama, tumeongea vizuri kabisa kule ndani. Mimi nikajua labda mambo haya tayari yameisha. Unakuja tena kukiwasha huku mamangu kweli?
Jamani we. Kwa hiyo mimi naleta makelele. Au nirudi nyumbani kwangu jamani, nilikotoka jamani, nirudi kwangu jamani, nirudi kwangu jamani we, nirudi jamani kwenye kigondo changu niende nikakae jamani we. Au namaliza chakula humu ndani. Mimi nataka chakula mimi. Mimi nataka kunipa maji mimi nakuwa nalala. Kwani jamani mnaninyanyasa jamani ka Oh.
Msikilize mjomba. Mimi sija hapa kuongea sana. Yaani mimi taarifa yangu, sitaki mke wangu mgee vitu vya bure gengeni kwako.
Sasa ungekuwa unampa chambi chambi angekuja kwangu kukopa. Kwanza unajua kaza mke wako akija gengeni kwangu anafalialia. Analia lia kweli kweli. Kwani mimi napenda kumpa? Analia. Mara mume wangu sijui mume wangu nini? Wewe umpe hela mkeo.
Unaona kigani kama simpi hela anakuja kukopa kwako.
Sasa angekuja kukopa.
Gusa we.
Sasa uende wapi mama? Unataka uende wapi? Na wewe hapo umefika kwa mwanao. Nisikilize. Hii kitu unachokifanya sasa hizi sio kitu kizuri. Majirani hapa mimi naishi nao vizuri, watakuja kujaa wajue kuna msiba. Kwani mamangu ili jambo la kulifanya tu dogo dogo tukalimaliza wenyewe kama familia. Wewe unafanya fujo ya kuiti. Mama, ya nini yote haya?
Unijui vizuri mwanangu siku hizi jamani, si umekuwa. Hajui jamani, nimepata tabu na wewe jamani. Nikiangalia zile tabu. Sasa hivi mwanangu umekuwa. Unanizarau mwanangu. Unawatuma kamtukana nini jamani mama naye bwana. Aondoke amenishinda bwana. Wewe ndio umemwitaje huyu kaka humu ndani? Huyu si mkaka wake, si mkaka gani, si la la naye jamani, atulai jamani jamani. Makini sasa ndovu muale. Ka! Nitamwaga damu ndani.
Basi sasa, basi mama tulia. Tuliza hiyo pressure yako, tuelewane. Mama wewe, kwani wewe ulikuwa unataka ufanyeje fanyeje? Ili jambo hizi uache kupiga kelele, labda kidogo tutulie.
Sasa sikiliza. Mimi namleta mwanamke ambao chaguo langu mimi.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa, sawa. Hii nakuachia wewe, twende ukapumzike. Umlete Mchina, Mzungu, Mwarabu, Mfilipino, hii ni yako. Wewe ukilizika mimi nitaishi naye mama yangu, yaishi. Twende ukapumzike.
Yaani mwanangu ndio,
Ila mimi sitaki hizo kupandishe pressure. Sasa utaanza kugundua magonjwa yako mengine, ulete shida.
yaani ninapoelekea mwanangu naweza kuwa mtu na huwa mtu kabisa damu natoka.
Haya, twende ukapumzike. Hilo jambo mimi nimekuachia wewe. Ulete mwanamke wa kizungu, Mwarabu, wa China, sijui.
Mjomba, mimi ni mstaarabu sana. Umeona hii swali kuja nao kwako kistaarabu. Siku nyingine nikija hapa tutashikana ubaya.
Ubaya vipi wakati na wadai wewe na mkeo? Sasa ukiniambia masuala ubaya, madeni yangu nayapataje?
Ah, hizo habari ni za kwenu, mmekopeshana wenyewe. Vipi babu? Unaongea sana, mimi nishamaliza. Kaa mbali na mke wangu.
Ndio nyinyi mliambiwa ile nyimbo ile. Haya maneno alinena wazee wa zamani. Ukiwa mjinga kuchapiwa ni siri ya ndani. Kwen kwen kwen. Ndio nyinyi mnaochapiwa wake zenu nyinyi. Pumbavu. Ukiwa nakopa kama nini?
Unajua ni jinsi gani nampenda sana dada yangu. Na ndio maana kila tatizo likitokea huwa niko front kwa ajili yake. Sijui unalifahamu hilo. Sasa hivi inakuwaje mtu unamwacha mkeo unakwenda kulala na mama yako? Hivi ina make sense kweli hapo? Ina faida gani sasa kumuoa mdogo wangu? Alafu unamwacha mkeo kwa anakaa na lalamika lalamika. Wewe Uko chumbani na mama yako mnalala. Hivi ndio jandoni kwenu ndio mlivyofundishwa hivyo? Au ndio mila na tamaduni za kwenu jinsi mnavyoishi hivyo? Alafu
Shemeji, mimi hili silielewi. Kwa sababu inawezekana vipi huyu mdogo wako mambo ya ndani ya ndoa yake ya siri nyeti anakuja kukwambia wewe kaka yake? Hivi kweli amefundwa au ni msungo?
hivi wewe unataka kuniambia kwamba kitu kinachomuhusu mdogo wangu mimi amwambie nani kama sio mimi kakake? Unataka nani asimame katika hivyo vitu? Na inawezekana vipi kwamba wewe uache kulala na mke uliomuoa wa ndoa ndani ukaenda kulala na mama yako mzazi? Kwa hiyo yule amekuwa kochi au amekuwa vifaa vya ndani yule unakaa kumtizama?
Sasa hili ni tatizo la kuja kukwambia wewe.
Oh. Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa kwamba wewe unapolala na mama yako ndani, Anaweza akakuogesha yule mama yako? Ama kuna issue gani za ndani ukiwa ndani mmelala watu wengine wanaweza wakajua?
Kwa hiyo mimi na mama yangu unapoona tunavolala ndani, tunaweza tukawa tunafanya nini? Wewe unapoona wewe tunaweza tukawa tunafanya nini?
I don't know. Ila ninachokuja kukwambia tena, akitokea mdogo wangu akaja kulalamika tena eti kwamba kuna vitu vingine vinatokea tokea vya ajabu ajabu ambavyo havieleweki, nitakuja kumchukua mdogo wangu.
Sawa, mimi siwezi kuacha kulala na mama yangu. Mama yangu mimi sio mwanamke ambaye yeye nitaoa atakuja na kutoka. Mama ni mama, amenizaa. Ila mdogo wako akiamua kwenda au kumbeba mwende, nendeni. I don't care.
Very good. Itakuwa hivyo na wewe utabaki na mama yako ili mpate watoto wa kuitwa wewe babake au sijui babu. I don't know.
Sasa hayo bwana shemeji, matusi hayo.
Utajua wewe, habari ndio hiyo hapo.
Wewe mtoto, unafanya nini wewe? Unafanya nini huko jikoni? Eh?
Shikamoo mama.
Shika yako bwana, kama ukuwa na ndio uamkie. Kama ungetaka shika Mungu niamkie huko sebuleni, sio huko jikoni. Ah, unafanya nini huko jikoni?
Namwandalia mume wangu chai mama.
Namwandalia mume wangu chai. Nani amekutuma uandae chai ya mwanangu? Nani amekutuma? Kutoka sasa hivi mimi nishawaambia. Sasa kabisa mmpike mwanangu chai jamani. Sitaki kabisa jamani, au hujanielewa? Yaani wanawake huku mimi naogopa. Mimi nataka kabisa mwandae mwanangu chai, yaani unamtega, ili mradi kwamba siku nyingine mimi anifukuze. Umwekee madawa. Niko makini na wewe kabisa. Mimi nishaona kabisa wewe sio mwanamke mzuri kabisa wewe. Mwangalie kwanza. Hii rangi umeipata wapi hiyo? Sio kama hiyo rangi ya mwanangu. Afu watoto wa kike enzi hiyo wakikaa hivyo wakiolewa wanavaa zile za kushikia maziwa ya silili. Wewe ziko wapi? Cheki uangalie kwanza unamfanyia nani? Unamtegea nani hivyo? Mwangalie kwanza. Umekaa jikoni unataka kupika pika. Afu kingine nikwambie, aya maharage ili liombo nimemletea mwanangu. Anakuwa mwanangu taratibu iliombo mpaka amalize. Umenielewa? Wewe mtoto usilie. Unamlilia nani hapa? Kuna babako mzazi. Usilete uchulo mtoto wewe. Wewe usilete uchulo wewe. Mtoto yeye ni mmoja mwezi wa kiume umempatia taabu huyo mtoto yule. Yule mtoto pia amenihangaisha wewe. Ah, aliponihangaisha, afu unalialia unamletea uchulo mwanangu. We, kaangalia huko kamlilie babako mzazi au mamako mzazi, umenielewa? Au katafute ndugu yako alikufa ndio umlilie, umenielewa? Mwangalie kwanza. Vitunguu kama si tafikiri vitunguu vya mboga viko kichwani sijui. Mtoto una matatizo eh? Kwenda zako bwana wewe. Nenda zako bwana wewe. Ka. Eti mwandalie mume wangu chai. Wewe mume wako utakuwa wewe bongo. Huyu mwanangu naye ameoa au ameoa nini? Eh. Sasa hii jiko yenyewe liko wapi sasa hapa? Mafiga yako wapi sasa? Ka. Wengusa. Wengusa we. Ka. Ningemwacha washe moto kabisa hapa.
Wangu chanzo mama, mama, mapenzi ya mama, mapenzi, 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 chanzo mama,